So guys, I have surprise for you guys. Yeah.
Yeah, baba.
Yeah, mama. I'm your biggest, biggest fan.
Wow. Let me just talk about you now.
Okay.
I've been seeing you on your films, na nini. You're so perfect, and to be honest, you're a superb actress ambaye namjua.
Okay. Thank you.
One of the superb actress.
Oh, yeah?
So una deliver kitu mpaka mtu anafikiria kabisa, is this thing true or anatuactia?
Mm-hmm.
So wewe haufanyi, unafanya fanya.
Padre! Are you for real? Say yeah.
Yeah.
Ebana, tarehe 29 ya mwezi wa 10 ndiyo siku ambayo tuliweza kuiona mtu mzima Official Alikiba kutupostia picha, yuko na familia yake ya kule nchini Kenya, yuko yeye na mke wake na watoto wake pia. Ebana, lakini siku hiyo hiyo ndio siku ambayo kulikuwa kuna drama nyingi ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii, inamaanisha kati yake yeye na bidada Shilole. Lakini pia kuna video ambayo ilitolewa ambayo inafahamika kwa jina la Bwana Mdogo, na ni video ambayo anafanya vizuri sana hivi sasa katika platform zote ambazo unazijua wewe. Sasa video ambayo nimekuwekea hapo mwanzo ni yuko yeye na mtu ambaye alikuwa ni video vixen ama ni mwigizaji wa Bongo Movie ambaye anafahamika kwa jina la GETRUDE Mwita. Bana, video hiyo hapo imeenda viral sana. Kitu cha msingi ni kwamba usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho unakiona chini ya video hii hapa na kutana notification, utakuwa umetisha kinoma na kunifollow mimi hapa katika kurasa mbalimbali ikiwemo Instagram, Snapchat, Twitter na bila shaka usisahau Facebook, natumia jina moja tu kama Slimvevo_, itakuwa imekaa kizazi sana. Bana, video ya Bwana Mdogo ni video ambayo anafanya vizuri sana kama alivyotokea kuelezea hapo mwanzo, na ni video ambayo yuko na Pato Ranking na ina vitu vingi sana. Ni nyimbo ambayo iko vizuri, ina mandhari mazuri na ni nyimbo ambayo imesimamia sana ukuta. Lakini ndani ya video hiyo tumeweza kuiona yuko bidada ambaye ni mzuri sana, kwanza ni super tall na ni mwigizaji ambaye ni bomba sana kibongobongo na ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana. Sasa mwanzo wa video hii hapa nimekuwekea video ambayo yuko mwigizaji ambaye ni GETRUDE Mwita, yuko na jamaa ambaye mtu mzima ni Official Alikiba, ambapo walianza kama kupiga story na bidada kumuonesha kwamba anamkubali sana Alikiba, na Alikiba akamstopisha akamwambia ngoja kwanza mbu nianze kuongelea ama tuanze kukuongelea wewe. Alikiba akaanza kumsifia sana bidada yule pale kwamba anamkubali na ishi kama zile pale ni mdada ambaye yuko humble, hana shida, ni mpole, akifanya kitu kinaonekana. Na of course Alikiba kati anamsifia alikuwa amevaa glasses nini, lakini wote walikuwa kama wanaoneana wivu. Bana, mimi nikasema sio kesi, acha nishuke down below kwenye sehemu ya comment section, na wewe nikuachie mdau wangu chini ya video hapa kuna sehemu ya comment section, uniambie hiyo video umeionaje ama ulivyoona kwenye video umewachukuliaje na wameonekanaje. Bana, chini ya video hii, chini ya post ambayo ni video ambayo aliposti bidada GETRUDE Mwita, aliposti na kusema kwamba Bwana Mdogo Official Alikiba featuring Pato Ranking official music video out now, na alikuwa akiwaambia watu kwamba mziki umeshatoka huko mtandaoni, lakini kwa jinsi ambavyo maneno hayo yalikuwepo kwenye video hiyo hapo, mimi nikasema ngoja niangalie comment section. Bana, huyu anaitwa Kibaela. Wow, let me use capital letters cause I'm so happy to watch the video and realized you're the queen there. You are so beautiful. Can't get enough to see your beautiful and amazing body. Girl, you are beautiful. Keep rocking, keep shining. Na kopa ama emoji za kopa kopa kibao, lakini GETRUDE alisema kwamba thank you so much. Mwingine anaitwa Nio Perfume anasema mimi master wangu wote kwenye picha moja, kale ka feeling ninako ni liti. We love you baby, unamfaa king wetu, acha na lile futi lina mdomo mchafu. Bana, huyu anaitwa Neema. Mwingine amesema kwamba anamkubali na anampendezea pia Alikiba, achana yule mwenye mdomo wenye futi ndefu ambao ni mchafu. Anasema kwamba Noela Julius Bisi anasema jichobokeshi uambiwe huko aliko, unamjua king wewe. Bana, comment nyingi ni za kusifia, anasema my dear, hiyo sauti sasa da king wa watu. Comment ni nyingi, lakini kitu ambacho kimekuwepo hapa ni kwamba watu wanatamani kama wawili hawa hapa wangekuwa kwenye, yani kama kwenye mahusiano hivi, kwa kitu kama hicho hapa. Of course tunafahamu mtu mzima Alikiba ameoa, lakini Wadau ama mashabiki wa watu hao hapa wanawapenda ama wameonekana kupendwa na hichi kitu ambacho wamekiona kwenye video. Wewe kwa upande wako hii imekaaje? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hapa kuna sehemu comment section, utakuwa umetisha kinoma noma kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter na Facebook. Natumia jina moja tu, yani Slimvevo underscore. Itakuwa imekaa kinyamwezi sana kama ukibonyeza button ambayo imeandikwa subscribe chini ya video hii hapa. Baadaye hadi wakati mwingine tena, bye bye, ciao.